TV kwa moyo mkunjufu, karibu sana katika kipindi chetu cha Shamba Lulu, kipindi ambacho kimekuwa na mfululizo wa makala mbalimbali kwenye masuala ya kilimo, lakini vile vile masuala ya ufugaji. Hii leo tukijikita hapa katika eneo hili la Mafinga katika wilaya ya Mufindi mkoani Iringa, tunatizama namna ambavyo wakulima wamechangamkia fursa ya serikali kwenye uzalishaji wa mbegu za parachichi. Yako mengi ya kujifunza hapa, ili nawe mtazamaji uweze kunufaika na kipindi hiki. Tufuatilie ili uweze kujua pengine ni namna gani mbegu bora ya parachichi inapatikana, lakini namna gani ya kuitunza na ufanye nini ili uweze kuwa katika mnyororo mzuri wa uzalishaji wa parachichi hizi ambazo masoko yake makubwa yako ndani na nje ya nchi. Hii ni Shamba Lulu na mimi ni Jacqueline Slem. Tafadhali ungana nasi tuweza kuzungumza na baadhi ya wanufaika hapa waweze kutuambia pengine toka wameanza changamoto zikoje, masoko yakoje, lakini pia hata wao wananufaika vipi. Karibu ungana nasi katika kipindi hiki cha Shamba Lulu. Tumekutana hapa na ni mmoja wa wazalishaji wa mbegu hizi bora za parachichi, lakini wakipewa uzoefu ama wakipewa ufundi ama wakisaidiwa na TARI, taasisi ya utafiti wa mbegu bora nchini Tanzania. Lakini yeye kwa sababu ndo mnufaika mkubwa atatuambia pengine ni kwa namna gani ambavyo TARI wanawasaidia, lakini pia ni namna gani wananchi katika eneo hili wanavyochangamkia fursa ya kupata mbegu hizi bora za zao la parachichi. Kwanza hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Mnaweza mkasema labda hiki ni kitalu, lakini sisi ambayo hatujawahi kuona vitu kama hivi tunasema ni shamba limependeza kweli kweli. Hongereni sana.
Asante, tunashukuru kwa kwanza kwa kutupa nafasi hii ya kutembelewa na nyinyi Shamba Lulu. Kwetu ni fursa kubwa, na kwa kuanzia labda nianzie kwa kujitambulisha.
Karibu sana.
Mimi kwa majina ninaitwa Andrew Manfred Salaka, ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Chilongola Agroforest. Kampuni hii ni kampuni ambayo ni ya vijana wa Kitanzania. Kazi yetu ni moja, tumechukulia kilimo kama fursa, na fursa hii tumeiona zaidi kwenye hili zao la parachichi. Na katika kuiona fursa hii, dada yangu, ndipo tulipofikia pahala pa kuweza kutengeneza namna nzuri ya upatikanaji wa mbegu hizi. Na tunamshukuru Mungu, katikati ya mchakato wa kuendelea na hii shughuli, basi tukapata nafasi ya kuweza kupewa usaidizi na TARI ambao ni watafiti wa mbegu pamoja na Wizara ya Kilimo kwa ujumla. Na kwenye hili lazima tushukuru sana, kwa sababu nafasi hii imekuwa ni adimu kwetu na imetusaidia kwenye vitu vingi sana. Kwanza, TARI wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha tunapata mafunzo ambayo yametupa kuweza kuzalisha miche hii bora kama vile ambavyo unavyoweza kuiona. Na lengo la serikali kupitia Wizara ya Kilimo ni kuzalisha miche bora ambayo itamfaa mkulima ili akienda shambani aweze kupata tija ya kutosha, lakini aweze kupata mche ambao utakuwa ni bora na wenye bei ambayo ina unafuu zaidi, tofauti na ilivyo sasa vile ambavyo ungeweza kununua miche sehemu nyingine ambazo miche bora mingi bei zake ni kubwa. Bei zake huanzia kati ya shilingi 5,000, shilingi 10,000 mpaka shilingi 20,000 kwa mche mmoja. Lakini sisi kupitia TARI miche hii tukishafanikisha kuweza kuiweka kwenye quality au ule ubora mzuri kwa kadri ya vile ambavyo tumefundishwa, ndivyo ambavyo pia tutaweza kuuza kwa bei ndogo, kwa sababu Wizara ya Kilimo pamoja na TARI wametoa ruzuku ambayo itatuwezesha na sisi pia kufanya kazi, lakini tunaweza kupata pia na faida.
Nataka kujua pengine kabla ya TARI na serikali kwa ujumla wake kuanza kutoa ruzuku katika eneo lenu hili, awali uzalishaji ulikuwaje? Mlikuwa mnafanyaje shughuli zenu za uzalishaji wa mbegu hizi za parachichi?
Kwa kweli, dada Jacqueline, lazima tuwe wawazi. Awali kabla ya kuungana na TARI, kwetu uzalishaji wa miche hii ulikuwa ni wa shida kidogo, kwa sababu ili uzalishe mche bora ziko material ambazo zinauzwa kwa bei ambazo ni kubwa, na pia kuna material ambazo tunachukua sehemu ambako ni mbali. Kwa mfano, si tuko katika mji huu wa Mafinga, material nyingi kwa mfano kama mbegu, malighafi tunazichukua kutokea Mbeya.
Malighafi kwa maana ya
pamoja na vile vikonyo ambavyo ndivyo tunavyopandikizia hapa juu ili kupata ule mche unaotarajiwa, ambao kwa asilimia kubwa katika shamba hili kwa zaidi ya tuseme 100% tunazalisha mche ambao utakuwa ni hasi, ile miche bora ambayo inazaa matunda mengi. Kwa hiyo kwetu hapo awali kabla ya kuungana na TARI ilikuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tunavyovipitia. Unakuta financially wakati mwingine tunakuwa hatuko vizuri. Sasa kupata na kufanya kwenye volume kubwa ilikuwa ni ngumu upande wetu. Yes.
Ilikuwaje mkakaa na mkawaza muanze kuzalisha mbegu pengine ama miche bora ya zao hili la parachichi? Ilianzaje? Wakati huo unaweza tukatembea kidogo hapa tukajifunza, maana naona kitalu kimependeza kweli kweli.
Mpaka tufikie pahala pa kuweza kuzalisha miche hii ambayo ni miche bora, sababu kubwa katika kuzalisha miche hii huko mashambani, maeneo mengi sana, miche mingi ambayo inakuwa inazalishwa inakuwa haina ubora, hasa kwenye magonjwa kama ya fungus. Na ndio maana ukiangalia sisi katika hili eneo letu miche mingi au tuseme miche yote iko juu ya vichanja. Kwanza hii ni namna bora ya kuweza angalau kupunguza ile riski ya magonjwa. Na maana yangu ni nini yani? Ili mwisho yule mteja au mtumiaji wa hii miche aweze kupata ule mche ambao utaweza kusurvive vizuri shambani.
Nataka kujua haya mambo yamekaa kitaalam zaidi. Mlianza kama wataalamu ama mlianza tu kama wajasiriamali baadaye mkakutana na utaalamu mbele yake?
Uzoefu wetu ulianzia mashambani hapo awali kabla ya kuanza kuzalisha hii miche ambayo ni takriban miaka 5 iliyopita. Na kupitia uzoefu wetu wa mashambani ndio uliotupelekea mpaka tukafikia kwenye hii stage, kwa sababu kadri unavyokaa shambani ndivyo unaweza ukaona miche mingi ambayo unakuwa unaitumia inakuwa ina matatizo au inakuwa ina faida kiasi gani. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo sisi vilivyotusababisha mpaka tukafikia hii stage, kwa sababu moja ya kazi tunayoifanya pia ni usimamizi wa mashamba. Sasa tumepitia matatizo mengi hasa ya miche, na ndio hiki kitu kilituvutia kuanza kuzalisha miche sisi wenyewe. Lakini pia tumefanikiwa wakati tunapanga mpango sasa wa kuanza, tumefanikiwa kuwapeleka vijana wetu kwenye maeneo tofauti tofauti hata Kenya kwa ajili ya kupata mafunzo ya uzalishaji bora wa miche.
Awali mlivyokuwa mnaanza, lakini pia TARI waliwapataje? Serikali iliwapaje ruzuku? Ili kama kuna Mtanzania mwingine pia naye aweze kuona huo mwanya, ama kuna Mtanzania ambaye anafanya shughuli kama hizi naye pengine labda anaweza akawa amekwama kutokana na changamoto mbalimbali. Namna gani mlianza kufahamiana na TARI? Namna gani mlianza kupata ruzuku ya serikali? Vigezo gani vilitumika?
Wizara ya Kilimo kupitia TARI wana mpango wa kuweka ruzuku kwenye miche hii ya parachichi. Na moja ya taski ambazo wamefanya, wamefanikiwa kututembelea wakulima wengi, sisi wazalishaji wengi wa miche. Na hili zoezi walilifanya muda mrefu kidogo, na katika huo mchakato sisi pia tukajikuta tumefanikiwa kuingia kwenye huo mpango. Sasa kama ulivyosema awali, labda kwa Mtanzania mwingine ambaye anafanya kitu cha namna kama hii, kama anahitaji kupata msaada, nadhani kwa sababu ni mpango mkubwa wa serikali kuzalisha hii miche, kwa mujibu wa maelezo ambayo tumepewa katika nyakati tofauti tofauti, ni kwamba serikali ina mpango wa kuzalisha zaidi ya miche milioni 20 katika nyakati hizo tofauti tofauti, na hizo zote hatuwezi kuzifanya sisi. Naamini kabisa huko wakati ambao pia hata wale wenzetu waliopitiwa fikio na huu mpango.
Tuzitizame nyakati ambazo za awali na hapa natizama zaidi soko la uuzaji wa miche hii. Awali soko lilikuwa likoje kwa ujumla wake?
Soko la parachichi la miche hii ya parachichi limekuwa na namna tofauti tofauti kulingana na uzoefu au namna ya uoteshaji, kwa sababu hizi practice huwa ziko nyingi kwenye maeneo hasa haya ukanda wa nyanda za juu kusini, ambao kwenye zao hili kwa sasa hivi limekuwa zao kubwa sana. Na soko hapo awali linategemeana na ukubwa wa mche. Kuna wakati mwingine wengine wanazalisha miche labda kwenye viriba vidogo vidogo na kutumia material ndogo, bei zinaweza zikawa ziko chini. Lakini shida ni moja, Wakati mwingi kwa uzoefu wetu ambao sisi tumeuona, unakuta matatizo mengi sana hasa ya magonjwa, kama hujafanya kwenye ubora huu unaouona, imekuwa inawasumbua zaidi wakulima kule mashambani.
Tuanze kwenye ubora tunaozungumza hapa na ili pia mkulima aweze kujua tukizungumza mbegu bora za zao la parachichi tunamaanisha nini? Tuanze katika hatua za awali. Kipi ambacho mnakizingatia zaidi?
Sisi tunazo njia ambazo tunazozipitia kama vile ambavyo unaweza kaona kwenye hili benchi tumejaribu kuweka vitu kadhaa.
Na nikupe nafasi ukae vizuri hapo ili uweze kufundisha watu vyema.
Kuna vitu kadhaa ambavyo tunavyovipitia. Sasa kabla kwanza hatujaenda huku, naweza nikaonyesha njia kadhaa. Cha kwanza kabisa, tunapotaka kuanzisha kitalu kama hiki, kitu cha kwanza cha muhimu cha kukifanya baada tu ya kumaliza maandalizi ya eneo, tunakuja tunatengeneza hivi vichanja kama vile ambavyo unaweza ukaviona. Vichanja hivi kazi yake ni nini? Kazi kubwa ya hivi vichanja kwanza ni kupunguza ile riski ya miche hii kuweza kuambukizana magonjwa, hasa kwenye zao la parachichi yako magonjwa ya fangasi ambayo ni hatari zaidi, na haya magonjwa mara nyingi yanaenda kumwathiri mlaji wa mwisho ambaye ni mkulima anayeenda kupanda, kwa sababu miche hii laiti ikiwa iko chini, kadri unavyokuwa unamwagilia ule mwaka mzima kipindi unausubiri huu mche, maji yanakuwa yanaingiliana. Sasa hii inaweza ikasababisha miche hii, kama mche mmoja ulikuwa una ugonjwa, ukasababisha pia na mingine. Kwa hiyo unaweza ukakuta sehemu kubwa pia imeathirika. Sasa hii itaenda kumwathiri zaidi mkulima. Kwa hiyo ni cha muhimu sana.
Kichanja ni cha muhimu. Tuende kwenye hatua za awali za upandaji mpaka kwenye maana kichanja ni hatua najua ni ya juu.
Yes. Sasa tukitoka baada ya kumaliza kuandaa hiko kichanja, sasa tunakuja kwenye hatua nyingine ambazo ni za muhimu. Viko virutubisho kadhaa ambavyo vinakuwa vinachanganywa ili kuweza kupata ule udongo ambao utauweka sasa humu ndani kwenye hiki kiriba. Na kama vile ambavyo unaweza kaona hapa mbele yetu tunavyo hivyo virutubisho. Sisi tunatumia virutubisho vitano. Tunatumia huu unaouona hapa, huu ni udongo ambao tunauita mboji. Ni udongo ambao una mchanganyiko wa maozea ya udongo wenyewe pamoja na majani na vitu vingine. Ni udongo ambao tunauchukua mara nyingi kwenye vichaka. Hiyo itakuwa ni material ya kwanza. Na udongo huu kwanza unatakiwa uwe na sifa zifuatazo. Udongo huu unatakiwa uwe ni udongo ambao una asili ya kupitisha maji, lakini usiwe pia kichanga, yani usiwe unaopitisha maji kupitiliza, na wala usiwe mfinyanzi ambao unatuamisha maji. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo unaweza kauona hata nikiufikisha hivi, ni udongo ambao unaweza kumung'unyuka kwa haraka. Kwa hiyo ni material ya kwanza. Lakini material ya pili, hii ni samadi. Samadi kwa asilimia kubwa wengi wetu tunatumia samadi ya ng'ombe, mbolea ya ng'ombe.
Hiyo ni mbolea
Mbolea hii ya ng'ombe inaenda kutusaidia kama chakula kwenye mmea. Na material ya tatu pia tunatumia mchanga. Mchanga huu unaweza ukauona ni mchanga wa kawaida wa kujengea. Mchanga huu unasaidia nini? Wakati mwingine, wakati unaenda kuuchukua huu udongo ambao nilikupa mara ya kwanza, unaweza ukawa una asili fulani pia ya kushikamana. Sasa mchanga huu ukiuchanganya kwenye resho ya aina fulani, inaenda kutusaidia kidogo kutengeneza upenyezaji mzuri wa maji. Lakini pia tunatumia pumba za mpunga. Pumba hizi za mpunga bado zinafanya kazi kama mchanga, lakini pia zinaenda kutusaidia kuongezeka. Zikishakuwa zimeoza zinaenda kuongeza nitrogen. Na nitrogen ni moja ya kiinilishe, au tuseme moja ya kiinilishe cha huu mmea wa parachichi ili uweze kukua vizuri. Na hii inafanyika tu pale ambapo yakishaanza kuoza. Na kingine tunatumia hii ndani hapa, hii ni chokaa, hii ni chokaa mazao. Naenda kubalance kutengeneza ile pH ya udongo ambayo inayohitajika. Kama ilikuwa imezidi, maana yake itaishusha. Kama ilikuwa iko chini, yes, hali ya kawaida ndio Kiswahili chake.
Maana tunaweka udongo katika hali ya kawaida ndio Kiswahili chake.
Kwa hiyo hii ni chokaa mazao.
Hii inapatikana wapi zaidi?
Hii maduka mengi kwenye maeneo ya mikoa yetu inauzwa, na inauzwa kwenye mifuko ya kuanzia kilo 25 mpaka kilo 50.
Wanauza. Na inaitwaje mtu akienda dukani unaita?
Mara nyingi kwa jina hilo la chokaa mazao au lime.
Ama Chokaa ya kupandia.
Ya kupandia. Yes.
Haya, tunaweza tukaendelea hapa
Na hapa pia tuna hii material hii, huu ni mkaa. Mkaa huu sio mara nyingi sana tunakuwa tunatumia, lakini kama kuna viashiria vyovyote vile vya udongo huo kuwa na fungus au ule mchanganyiko mwingine, kuna wakati tunachanganya pia na huu unga unga wa mkaa, kwa sababu huu mkaa jinsi ambavyo ulivyo, sehemu hii pia fungus haziwezi kukaa sana. Kwa hiyo maanake nayo pia ni kitu ambacho kinachotusaidia. Sasa tukishakuwa tumefanikiwa kuchanganya kwenye ratio fulani ambayo ndiyo ambayo imepangwa, tunakuja sasa yes, kiwango kile kinachotakiwa, tunakuja sasa tunaweka kwenye hii plastiki ambayo ni kiriba.
kwenye kiwango kinachotakiwa kitaalamu.
Yes. Na baada ya hapo kinachofuata sasa tutakuja kupanda mbegu. Sasa sisi hizi mbegu huwa tunakuwa tunazichambua, tunazifanyia sorting. Na kikawaida sisi hatupandi mbegu ndogo, na ndio maana asilimia kubwa ya miche unaiona yenyewe ikianza kuota inaota ikiwa ina nguvu. Mbegu ndogo ya mwisho tunaopanda ni ya gramu 60, lakini nyingi ni kuanzia gramu 60 kwenda juu. Lakini pia huwa tunazikata huku chini ili kujua kama tayari kumeshaanza hii mbegu imeanza kuathiriwa na fungus. Sasa ukiangalia kwa mfano kama hii ni mbegu nzima.
Kila mmoja ana chini na juu ya mbegu.
Yes.
Chini unamaanisha huko ni juu.
Chini ni huku ambako ndiko mzizi na huku ni juu.
Mbegu kama hii ikiwa nzima juu na chini ni wapi?
Juu na chini ni huku na huku ni juu, huku kuliko chongoka.
Kwa kule kwa chini ndo kunakuwa kuja kuwa juu.
Ndiko tunakotoa mzizi. Alafu hapa ikipasuka, hapa ndipo ambapo ile nani inaanza ku
Kwa hiyo ukichukua mbegu lazima uigeuze.
yes, wakati wa kuipanda lazima.
Uigeuze, sawa.
Kwa hivyo ndivyo vitu ambavyo tunakuwa tunavizingatia zaidi.
Kwa hivyo nyinyi mnakata mbegu ikiwa hivi, mnakata kwa juu, mnaigeuza.
Tunaikata kwa chini, tunaikata kwa chini na huku ndiko kutapandwa. Kama hivi unavyoiona huku ni chini. Ikija kupandwa inapandwa hivi.
Lakini kuhalisia huku ni juu.
Kiuhalisia huku ni chini.
Ni juu, ni chini. Kwani parachichi linakaa hivi?
Hii parachichi ikikaa hivi, ile parachichi yenyewe ikiwa na ganda lake ukimenya, huku kutakuwa juu, huku kunakuwa chini.
Ukikata parachichi hapo umeniacha, tuendelee. Ila mimi labda kwa mfano mbegu kama hii ukata parachichi na hiki kilichokatwa ndio kinakuwa parachichi lenyewe.
Sijui labda kama tunavyochanga. Ndio. Unamaanisha sasa lile parachichi lenyewe huku kutakuwa kuko juu.
Na malengo yangu ni mtazamaji aelewe ni kwamba unapokata parachichi lako kule juu ndiko kunakokatwa, baadaye kwenye kupanda tutaligeuza.
Utaligeuza ili liweze sasa kumea
Hapo ndo tunakwenda sawa.
lile hotel litakuja litatokea hapo juu. Na kitu cha mwisho ambacho kwetu ni cha muhimu zaidi ni kile kikonyo, ambacho kikonyo ndicho kinachokuja kuleta tafsiri ya huu mche wenyewe kwamba unataka uwe ni mche wa aina gani, kwa sababu parachichi hizi ziko parachichi za aina nyingi. Ziko parachichi ambazo kwa sasa hivi kwa sababu nafasi hatuna sana, lakini tunazo parachichi zile ambazo tunazitemu kama za kienyeji, na kuna parachichi hii ambayo ni ya kisasa ambayo ndiyo inayotumika kwa kiasi kikubwa kwa sasa, kwa sababu soko lake ni la kimataifa, ambayo inaitwa hasi.
Kuzalisha hiki ambacho mnakitaka nyinyi.
Kwa hiyo hata asilimia kubwa ya miche unayoiona kwenye shamba hili ni hasi.
Na nataka kujua hapo hapo, mbegu kama hii inachukuliwa katika hatua gani? Unapokula tu parachichi likiwa limeiva inatosha kabisa kukata na kuiotesha, ama labda pengine mnaianika ama mnafanyaje?
Kinachofanyika kikubwa ni kwamba tunachoangalia ili uitumie hiyo mbegu, hiyo mbegu lazima iwe na sifa ya ukomavu. Na ili uijue imekomaa lazima ifikie kwenye ule umri wa lile tunda lenyewe kuwa linaweza kuliwa, yani linaweza kufikia stage ya kuiva na kuliwa. Kwa ndio mbegu tutakayoitumia.
Hiyo ni hatua ya kutafuta mbegu. Na kujua muundo ambao mmetumia hapa ndani, na inaonekana kuna muundo fulani wa kitaalamu. Baada pengine ya kutia humu, umekuja kuweka kikonyo. Ulielezea awali kwamba ikishaota unaunganisha na kikonyo kwa mbegu ambayo unaitaka wewe mwenyewe. Baada ya hapo mnatumia nini zaidi humu ndani? Naona tuna kama bomba zimepita, kuna nyaya za umeme zimepita na vitu kama hivyo, na kuna nyavu pia hii ya juu.
Kwa sisi tunamshukuru Mungu namna tulivyotengeneza huu muundombinu unaouona hapa. Kwanza ziko hizi neti. Hii neti kazi yake ni nini? Hii neti inatusaidia zaidi kwenye vitu viwili. Katika huu ukanda wetu kuna wakati kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 9 huwa kunahusisha barafu. Sasa neti hii, baridi ile ikiwa kali, neti hii inatusaidia Ile barafu ikija inakaa hapo juu, kwa hiyo maana yake maji yatakuwa yanashuka kidogo kidogo, haiwezi kuathiri sana majani kuungua, tofauti na pangekuwa pako wazi.
Baridi lile kali.
Lakini kazi kubwa zaidi ni wakati wa jua, kwa sababu neti hii inapunguza jua kwa kiasi. Ziko neti ambazo zina 55% za uingiaji wa jua, ziko neti zina 75% na ziko neti zinaingiza 90%. Kwa hiyo hii neti kazi zake ni hizo. Lakini pia tunazo hizi bomba ambazo tunazitumia ni bomba za maji. Sisi tunatumia mfumo wa umwagiliaji ambao ni sprinkler. Zimefungwa hizo bomba juu na zinamwagilia kama vile sprinkler nyingine zilivyo kwa diameter ya kiasi fulani.
Pengine ili mwanze kuuza inakaa muda gani kwenye kitalu kama hivi?
Muda unaotumika wa mche huu kukaa kitaluni ni muda wa miezi 12 katika stages tofauti zima ya.
Mwaka mmoja maana yake ndio ambavyo mnaweka.
Ndio.
Na nataka kujua pengine kwa kumalizia tu hapa, mwitikio wa wananchi hapa ni mkubwa kiasi gani kwenye kununua mbegu hizi?
Kwa kweli mwitikio wa watu ni mkubwa sana, na tunaamini kadri jinsi tunavyoenda, na kwa sababu pia tumeingia kwenye huu mpango wa serikali kupitia TARI, ni kwamba mwitikio utazidi kuwa mkubwa wa watu kununua hii miche, kwa sababu ni miche bora na kwa kiasi kikubwa tayari imeshatumika mashambani na watu wameona ni kwa kiasi gani inaweza kuwa msaada.
Mna miche takribani mingapi hapa?
Kwa sasa tuna miche takriban 300,000, lakini uwezo wetu sisi tunaweza tukafikisha miche 1,000,000 mpaka 1,500,000 kwa mwaka. Kwa hiyo huo ni uwezo wetu.
Mnakwama wapi sasa kufikia hapo?
Kwa sasa hatuwezi kusema labda tunakwama sana, kwa sababu tayari tumeingia kwenye mpango wa serikali na tunaamini kwamba kupitia mpango huu sasa tutafanya na kufikia kwenye yale malengo ambayo.
Mpango wa serikali ni hatua moja, lakini hii iko kibiashara zaidi, inahitaji watu waje wanunue ili zitoke, muendelee kuweka nyingine. Mwitikio hapa wa wananchi umekaaje?
Ombi letu labda ni moja, ili tupate mwitikio mkubwa. Kwanza tuwashukuru nyinyi ITV kwa kutujia siku ya leo, kwa sababu tunaamini watu wengi hata wale ambao walikuwa hawajui kwamba sasa wataelewa kwamba sehemu gani wanaweza wakapata miche yenye ubora, lakini miche ambayo imewekewa ruzuku, na tunaomba mkaribie kwa wingi. Tuna uwezo wa kuwahudumia nyinyi wote kwenye miche ambayo itakuwa na ubora na kiwango cha hali ya juu kama vile ambavyo
Hapa hujajibu swali langu bwana. Wanakuja?
wanakuja wengi sana.
Wanakuja wengi sana. Mnaweza mkauza miche mingapi kwa siku?
Miche inategemeana hasa ule msimu wa mvua. Kwa siku tuna uwezo wa kuuza miche kuanzia 1000, 2000 na kuna siku hata zaidi ya hapo, kwa sababu kuna watu wengine wana mashamba makubwa zaidi.
Na mtazamaji wetu wa kipindi cha Shamba Lulu, tukiwa tunaendelea kuangazia upatikanaji wa miche bora za zao la parachichi. Nazungumza hapa pia na mtaalam kutoka taasisi ya kilimo, taasisi ambayo inajishughulisha zaidi na utafiti wa mbegu bora za kilimo TARI. Tunaye hapa, tumetizama namna ambavyo imesaidia vijana wengi kwenye kuandaa mbegu hizi. Pengine ipi siri ya mkulima ambaye anataka kuanza na kilimo cha parachichi, afanye nini?
Kwa mkulima yote ambaye anahitaji kuanza katika shughuli hii ya uzalishaji wa miche ya parachichi, lazima awe na elimu au uelewa wa namna bora ya kuzalisha miche kuanzia hatua ya kitalu. Kama vile vile ilivyo katika nyumba, msingi ndio kila kitu. Basi ili mkulima aweze kupata mwisho wa siku matunda yaliyo bora, lazima awe makini na uelewa mkubwa na ufahamu kitaluni, ili ile miche iwe miche ambayo ni bora. Ndio.
Hizo ni hatua za awali, lakini tuende kwa mfano mkulima ambaye pengine anataka naye azalishe mbegu, mambo gani ya kuzingatia?
Mkulima ambaye anataka ajiingize katika shughuli ya kuzalisha mbegu lazima ahakikishe kwanza anajua sifa za mbegu ambayo anahitaji kuizalisha. Pili, ajue namna ya kuandaa mche ule utakaotoka uwe wa aina gani na wa jinsi gani. Kwa hiyo kuna namna nyingi sana katika kuandaa miche hiyo, kuanzia kurutubisha udongo ambao utaingizwa ndani ya kiriba, aina ya mapeke, yani ile mbegu ambayo itapandwa ina sifa zake, ili mwisho wa siku uweze kutoa mche ulio bora. Kwa hiyo yote ni elimu ambayo mkulima huyo ambaye anahitaji aipate, ambayo sisi tumekuwa tukiweza kuitoa kwa wakulima mbalimbali elimu hiyo ili aweze kutoa miche bora. Katika kuzalisha miche iliyo bora, lazima uhakikishe kwanza una udongo ambao ni wa msituni. Udongo wa msituni tunasema una rutuba kwa sababu unakuwa na maozo ya mabaki ya mimea aina mbalimbali.
Na pia lazima auboreshe zaidi huo udongo kuchanganya na virutubisho mbalimbali. Kwa mfano, lazima uchanganye huo udongo na mchanga kidogo, huu mchanga wa kujengea. Mchanga huu kuchanganya na udongo ule wa msituni unawezesha maji hayo wakati wa kumwagilia na hewa ndani ya udongo kuweza kupatikana katika sehemu zote za kile kiriba ambacho utakuwa umekipandia mbegu yako hiyo. Vile vile huwa tunatumia pia pumba. Pumba hii pia inaongeza pia hali ya hewa na ya mzunguko wa maji kuwa ni bora. Vile vile lazima ahakikishe ana peke, yani peke, tunaposema peke mfano wake ni kama hii hapa.
Unaweza kutuonesha tu hapo
Hili ni peke ambalo ndio chanzo cha mche wake ambao atakuja kuubebesha. Unapoona hii mbegu unatakiwa hakikishe walau ukubwa wake kwa uelewa wa haraka haraka uanzie saizi ya yai la kuku na kuendelea, lisiwe chini ya pale, maana likiwa chini ya pale utatoka mche ambao hauna afya.
kwenda juu. Maanake ili iwe bora lazima ili liwe kubwa.
Liwe kubwa. Ndio hicho kitu, ndio sifa ya kwanza kuangalia katika uzalishaji wa miche, ukubwa wa peke.
Ehe.
Kuhakikisha kwanza una mapeke makubwa kuanzia saizi ya yai na kuendelea.
Hatua ya pili
Hatua ya pili ni kuweza kuandaa udongo wako kama nilivyoeleza awali.
kama ulivyoeleza awali kwenye hili sasa, maana kuna mkulima alisema mnalikata ili liweze kuzaa vizuri.
Hiyo ni moja ya njia ambayo unaweza ukaitumia, lakini kwa sababu kulingana na muda na pia kama ni eneo kubwa, lengo la kukata ni ili kurahisisha upitishaji wa maji na virutubisho kutoka kwenye udongo kuingia kwenye mbegu kwa urahisi. Lakini kama kwa sisi wataalamu, kwa kuwa tuna mbinu zote hizo ambazo ni bora, si lazima kukata, lakini ni maamuzi. Unaweza ukakata kurahisisha, na pia wengine wanakata kuangalia kama peke hilo ni zima au limeshashambuliwa na magonjwa, kwa sababu ukikata utaangalia kama ndani.
Utaona ndani
Lakini kwa kuwa sisi tunachagua mapeke yaliyo bora kuanzia chanzo chetu, kwa tunaja kukata kwa sababu tunajidhihirisha yale tumeyochukua ni bora.
wapi juu wapi chini,
Kwa katika peke hili juu ni huku, chini ni huku.
na parachichi linakuwa hili linakaa hivi.
Ndio
Kwa hivyo ili upate juu na kufanya kinyume chake, kwa maana yake litaoteshwa
unafanya kinyume chake. Yani litaoteshwa hivi wakati umeandaa ule udongo wako, umeujaza kwenye kiriba, ndipo unavopanda katika kukiwa umegeuza juu chini.
juu chini.
Ndio.
Ukiotesha hivi inakuwaje?
Ukiotesha hivi kwa sababu litaotea huku kwenda juu, lazima litaota, ila utachelewesha kwa sababu litakwenda chini afu litaanza kufuata juu.
Au itabidi itokee
Kwa hiyo litaota, lakini ule muda ambao sisi tumeutarajia leo limetoka litachelewa kwa sababu litakuwa linatafuta njia ya kuja kutokeza juu ya kiriba.
ya kutokezea juu.
Ndio.
Hiyo ni hatua ya awali. Kuna hatua ambayo pengine hizi mkulima anaweza kazichukua tu popote kwenye kutafuta parachichi ama mche anaotaka yeye. Nyinyi kama TARI pengine mnazipata wapi zile mnazokuja kuunganisha juu
Asante ndugu mtangazaji. Hicho kinaitwa kikonyo. Kikonyo ni ile sehemu ya unapobebesha juu ya mche wako. Ile pale kwanza lazima ujue ni aina gani ya mbegu ambayo unataka uizalishe. Kwa mfano hivi sasa aina ya mbegu ya parachichi ambayo inatakiwa kwa soko la ndani na la nje ni aina ya parachichi inayoitwa hasi kama hiyo iliyoishika.
kama hili?
Hii ndio parachichi ambayo lina sifa ya soko la kimataifa pamoja na kitaifa. Kwa hiyo unapotafuta kile kikonyo ambacho unatakiwa ubebeshe, lazima uwe na utambuzi kama kikonyo hichi ninachoenda kuchukua ni chenyewe cha aina ya hasi. Kwa sisi ni wataalamu, utakaponiletea miche mingi nitajua hii ni hasi au hii sio hasi.
Huu ndo mche wa asili ambao ni inatoka ehe.
Umetokana na peke. Ndiyo ndugu mtangazaji.
Hii inatakuwa iwe na inakaa muda gani ili
Asante. Ndugu mtangazaji, tangu mmea unapoanza kuchipua mpaka kufika hatua kubebeshwa, tunasema ni itachukua mwezi mmoja mpaka mwezi mmoja na nusu, au kwa kipimo cha haraka haraka cha mkulima aweze kugundua ni urefu huu mche hakikishe una urefu wa sentimita 30 na upana wa penseli, ndio unakuwa tayari uko katika ubora wa kubebeshwa, na ukibebesha vizuri kitaalamu mche huo lazima uwe vizuri.
Sawa, hiyo ni hatua moja. Tunavyoenda kuchukua vile umesema vikonyo, mnanunua vikiwa hivi, kinakuwa ni kikonyo chenyewe.
Hivi hapa vikonyo mfano. Ndio. Kinakuwa kikonyo chenyewe.
Nyinyi kama TARI ambao ndio wataalamu wa uzalishaji wa mbegu hizi bora za kilimo, hii mnatoa wapi?
Ndio. Kuna wakulima ambao maalum wamefundishwa namna ya kuviandaa vikonyo hivi hapa. Kwa wakulima hao tunakuwa na uhusiano nao moja kwa moja, na sisi pia tunafanya shughuli hizo kwenye nasale zetu, yani tuna vitaru ambavyo tunapata vikonyo hivi. Lakini pia kuna wakulima ambao wapo Njombe, wapo Tukuyu ambao wao wamefundishwa kwa ajili ya kuzalisha vikonyo vya aina hii ya hasi. Kwa hiyo tunapoenda pale sisi, cha kwanza lazima kiwe na sifa mbalimbali. Kikonyo hichi lazima kiwe kimeshafunguka kama unavyoona ndugu mtangazaji. Hii ukienda ukachukua kikonyo ukakosa aina hii ya macho yameanza kufunguka, hicho kikonyo tayari hakifai, maana kwamba bado hakikuwa tayari kubebeshwa. Kwa unapoenda pale kwenye mche wako kutafuta vikonyo vya aina ya hasi, umeshatambua huo mti ni wa aina ya hasi. Kwa unapochukua vile vibebesheo, yani vikonyo, kwa cha kwanza cha kutizama ni macho haya hapo.
Ni haya macho
Na ndugu mtangazaji, nikumbushie pia uhakikishe macho haya yaanzie kuanzia 4 na kuendelea.
kwenda juu,
Kwa unapoandaa, unapokata, hakikisha una macho haya 4 kwenda juu. Ukiwa na chini ya vile vile unapunguza uzalishaji wako kwa tija kwa zao husika.
uzalishaji wa zao husika.
Kwa moja ya sifa ya kikonyo ni macho yamefunguka na idadi ya macho na size ya kikonyo.
Na hivyo ndio unakuja unakata, unakichopeka ndani, unafunga,
Ndiyo, kwa hapa mche asili unapokuwa tayari kubebeshwa, yani una urefu wa sentimita 30, una upana wa penseli, ndipo hapo unapoleta hichi kikonyo na kukiandaa kwa kuweza kukata huu mche wa asili na kuweza kupasua katikati, na unachonga hichi hapa, unaweza kubebesha na kufunga kwa
pasua katikati, karatasi za kawaida.
karatasi kama yafu, unafunika. Baada ya wiki 4 mpaka 6 kwa sababu kwa mfano kama hichi hapa, mche huu hapa baada ya kuwa umeweza kubebeshwa, kuepusha maji yasiweze kuingia kwenye kidonda, maana ni sawasawa kama vile mtu amefanyiwa operation, haturuhusu maji yaingie kwenye kidonda au kwenye mshono.
Unafunika na nini?
Kwa vile vile pale ambapo sisi tumeweza kuunganisha mche bora na mche asili, kwa huwa tunafunika na aina hii ya karatasi kuzuia kidonda kile kisiweze kuzulika, aidha kwa kushambuliwa na wadudu, magonjwa na hata maji, na kuchelewesha kuweza kupona.
Kwa muda gani unafunika?
Unapokuwa umefunika, chenyewe kitakueleza tu kama vile miche hii tayari itaanza kuchipua, yale macho niliyokuambia lazima yatazame, yataanza kutoa majani.
Yanaanza kutoa majani.
Hapo inakuwa ipo tayari kuweza kutoa ili mwanga sasa uweze kuendelea.
Tukienda kwa yule ambaye anakuja kuotesha mche wa namna hiyo, mnakuwa mmefunga hapa na karatasi hizi, karatasi hizi. Pengine anavyoenda kuotesha ndo atafungua ile karatasi ama itabidi tena asubirie kwa muda.
Hapana, hizo ni hatua za kitaluni. Kwa hiyo sisi mpaka kumkabidhi mkulima mche, tutakuwa tumeshahakikisha pale tulipounganisha tumeshapafungua na pameshapona tayari.
Nakushukuru sana kwa muda wako. Na mtazamaji wetu wa kipindi cha Shamba Lulu, ni matumaini yetu makubwa umeweza kujifunza mengi, namna moja ya kuandaa mbegu bora ya zao hili la parachichi, lakini mbili, namna bora ya kupata mbegu bora ya zao la parachichi. Umesikia mkulima alivyoelezea namna ambavyo wameendelea kunufaika na namna ambavyo serikali imeweza kuwapa ruzuku na bei ya miche hii ya parachichi inaweza kuuzwa kutoka 5,000 sasa inauzwa shilingi 2,000. Yako mengi ya kuzingatia hapo, ukianzia kwenye udongo wako na eneo ambalo ulipo. Ni wajibu wako kama una ndoto za kuwa mkulima wa zao la parachichi na uzalishe kwa tija, kufuata hizo hatua. Sisi hatuna la ziada. Langu jina ni Jacqueline Slim, na kwa niaba ya timu nzima alifanikisha kipindi hiki tunasema hadi wakati mwingine, na hiyo ndio Shamba Lulu.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.